Ilikuwa jackpot.
Ha?
Ilikuwa jackpot.
Jackpot.
Eh.
Ya timu gani na gani?
Ya milioni 330, ilikuwa milioni 331.
Ehe. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Chaki Nanjala kutoka Western Bungoma. Nilikuwa nikifuatilia mambo yako kwa hiyo TV na sacrifice ulikuwa yenye ulikuwa ukisema waweke namba 5, 7 na 12. Sasa mimi sikuwa naelewa, nikaanza kuweka sacrifice ya shilingi 50 na nilikuwa nashangaa, sijui siku gani yenye nitafika huku. Siku moja nikapika tu makoti nikalia, kweli kama hii madhabahu kweli inanijua inanitambua.
Mama.
Mungu niangalie.
Mama, Mungu amefanya nini?
Eh. Mungu alinitendea, nikabeti tu mpira kwa mchezo ya simu nikapata 21,000. Nilipopata tu nikaamua nikuje.
Wapi? Ulitoa wapi?
Nilibeti kwa simu.
Ulibeti?
Eh, mpira ya SportPesa.
Hii kanisa huwa inakaanga aje? Sasa mami, huwa una watch mpira?
Huwa na watch mpira ngalau sijaielewa sana, lakini kupitia tu maombi
Ngoja. Uko na hata timu?
Eh?
Uko na timu una support?
Mimi ni huwa na watch tu matimu.
Au una timu?
Sina timu, lakini niliomba tu Mungu nisaidie.
Una ngoja. Unajua mchezaji hata mmoja?
Ah, simjui.
Hakuna mchezaji unajua?
Sijui mchezaji, mimi nilibeti beti. Saa 6 napata congratulation. Nimepata, nimewini 26. Nikaamua nikuje.
New Life ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mama, hii ni nguo ya timu gani?
Sielewi.
Na ulibet mpira? Ulibet mpira?
Eh, nilibeti mpira.
Ukashinda?
Nikashinda 26,000.
Ni timu gani na gani unajua?
Nilibeti ilikuwa jackpot.
Ha?
Ilikuwa jackpot.
Jackpot.
Eh.
Ya timu gani na gani? Ni timu gani na gani unajua wewe?
Nilibeti Tottenham na Chelsea. Nikawekea Chelsea.
Timu gani na gani?
Nikawekea Chelsea ikatandika hiyo.
Ilikuwa timu gani na gani?
Tottenham na Chelsea.
Tottenham
Eh.
na Chelsea.
Eh.
Na ukawekea?
Nikawekea Chelsea.
Ehe.
Ikachapa hiyo 4-1.
Ikachapa ngapi?
Ikachapa 4-1.
4-1.
Eh.
Ukashinda.
Nikashinda.
Jaka?
Alafu
Ukashinda jackpot.
Nika bonus.
Bonus.
Eh.
Iko na bonus.
Eh, iko na bonus ya milioni 330, ilikuwa milioni 331.
Ehe.
Nikapata 26 mipira 13.
Sasa ukapata ngapi?
Wakanipea 26,000. Tulikuwa wengi ni kama.
Ni kama mlikuwa wengi.
Eh.
Hiyo ilikuwa jackpot.
Ni jackpot.
Mami, ngoja, tumeshinda jackpot.
Ngoja hii kitu, ngojeni. Hii kanisa, ngoja mami.
Na hii ni bonus ya mara ya pili.
Hii kanisa ni kweli yatakana ichunguzwe. Hata ukiona inachunguzwa, wacha ifanywe nini? Nakuuliza, unajua timu gani na gani dunia hii?
Najua Liverpool, Tottenham, Leganes, Tottenham, Leganes, Sampdoria, alafu na zingine.
Ha? Chelsea
Chelsea najua, Liverpool najua, na Leganes, Sampdoria najua.
na gani? Hiyo ni timu gani Kaptoria hii? Kaptoria ni timu gani?
Zingine za Egypt, kuna za Egypt, za England.
Ha?
Sasa wanachanganya tu, bora nione yenye na nahisi naijua na ninaweka.
Sasa ya English Premier League unajua timu gani na gani?
Ya England,
Eh.
Tottenham na Liverpool, alafu Chelsea
Na hizo zingine.
na zingine.
Sasa wewe ukashinda,
Nikashinda bonus, na nilikuwa nalia kila mara. Mimi sijui Mombasa, sijawahi kanyaka huku, lakini nilikuwa nikikuoji tu nalia, nasema Mungu, mimi ni nani mwenye sitafika huko, nifungulie. Nikiweka shilingi 1,000 watoto wanakuwa wagonjwa, shida mbalimbali, pesa inaisha. Lakini hiyo siku nikatuma tu 50 bob, nikapiga makoti, nikalia. Niliwochi mama mwingine akisema alitoka Eldoret na kijana yake mgonjwa, ati alikuwa akiweka pesa kwa mkopo kwa mkopo, alafu ndiposa akakuja huku. Nikasema Mungu, kama huyu mama ni msosho anafika Mombasa, mbona mimi nisifike huko? Na usiku nawekea by saa 6, congratulations.
Usiku uliwekea?
Niliwekea jioni, alafu niliwekea hiyo jackpot sasa jioni, ikapika hiyo usiku by saa 6 nasikia congratulation kwa simu.
Uliwekea nini?
Nikaamuka nikauliza mzee nini inafanyika, akasema ni simu yake imelia. Kuangalia congratulation, nimewin 26,000. Niliruka tu juu na nikasema Mungu abaki Mungu, Mombasa nitafika hata kama sijui huko. Kweli nimekuja tu vizuri, sijapotea. Nikifika hapo junction wananiuliza unaenda kwa Pastor Ezekiel? Nikasema ndivyo. Akasema ingia hapa. Nimefika hapo junction, kijana akakuja, mama unaenda kwa Pastor Ezekiel? Nikasema ndio, ingia. Sijapotea, nimefika vizuri, nimekaa poa na nitawini yote.
Na umewini jackpot.
Hiyo ni bonus, nitawini yote.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Kuomba. Ninakuomba tu okujeko Bungoma, watu wako wanalia.
Ni okujeko Bungoma.
Okuje Bungoma Pastor, kuna wengi wanalia lakini hawana uwezo wa kufika huko. Nimesimama kwa ajili yao. Kujako Bungoma Pastor. Karibu Bungoma.
Nani anatoka Western? Ngoja, we, punguza mkono. Weka mkono chini. Wekeko mkono chini. Nani anatoka Western? Kwa hivyo tukitoka hii South Nyanza tupeleke Crusade Western. Tunaenda kuwini jackpot. Jackpot. Kuna watu yatakana niende kufanya crusade kwao next week na hawanijibu. Ikifika jioni wakikosa, si tuendeko Western. Nimewatumia message kila saa waniambie, time inapita na hawaniambii. Yatakana tupangeko mapema. Yaani mtu ana win Hajui timu, hajui hata mchezaji hata mmoja. When God plans to bless someone who obeys him, when God is planning to bless the obedient, one who obeys him, there are benefits of obeying God. Unapomtii Mungu kuna faida. Kuna vitu Mungu atapeana kwa watu, lakini kuna vitu muhimu Mungu atapeana kwa wale wanaomtii na kumsikiliza na kumfuata. For example, nikiwa naenda Tanzania na namwombea yule mwanangu, namwambia kaa hapa mpaka nirudi. It is a very big responsibility. Then what I do is to ask God to take my spirit in ministry here and give it to him. So it is not what he wants. It is what God wants in me that is being done in him, through him, to you. Because he obeys me. When you obey God, he will reveal to you great and mighty things. Hajawahi kuonyesha mtu mwingine, atakuonyesha wewe na atakubariki kwa kiwango hicho hicho. Obedience has a price. Obedience has a price. There is no obedience that goes for waste. Watu wengi wanatamani kumtumikia Mungu na kutembea na Mungu na hawako tayari kumtii Mungu na kumfuata Mungu. Hata mwana asiyetii babake na kumfuata babake hawezi kubarikiwa kwa ukamilifu na baba yake. Vile vile wanaotii Mungu na kumfuata Mungu huingia kwa mipango ya Mungu na wanabarikiwa kwa mipango ya Mungu, sio mipango yao, ya Mungu. Remember, God has a plan. Heaven has a plan. When you welcome God into your plans, your plans are limited. But when you welcome God, when God welcomes you into his plans, his plans are great and full of blessings and are unlimited. So I would advise you better to join God in his plans and you will be happy. He says, I cannot hide anything that I want to do from Abraham, because Abraham will execute my plans in this world. So I will share with him whatever I'm going to do. Katika maombi haya, Mungu apate mtu ambaye ako na hamu na kutekeleza yale anayotaka, na Mungu akushirikishe katika mipango yake chini ya jua. When God involves you into his plans, people will be surprised about what you do in life. Because it is not your plan, it is his plan. It is not your doing, it is his doing.
Hata baraka za kwako sio zako, ni zake. Hata pesa unazotumia sio zako, ni zake. Hata amani ya ndoa sio yako, ni yake. Because you are executing his plans. But people want to welcome God into their plans. What if God welcomes you into his plans? Utabarikiwa kwa kiwango gani? Afya yako haitakuwa yako Mungu ahusike. Ni ya Mungu anaweka ndani yako. Permanent good health. Cancer haiwezi kukuua. Cancer cannot kill you until you accomplish God's plans here on earth. You will never lack anything until you accomplish God's plan. Money will never be your problem. You will become money's problem because God will provide you with enough money to execute his plans here on earth. I don't know whether you understand, but I believe someone is watching and he understands. Don't welcome God into your plans. Allow God to welcome you into his plans. You will be very rich. You will be very healthy. You will have healthy children. You will have whatever you ask for because you are doing his will. He is not doing your will. Our Father who lives in heaven, hallowed be thy name. May your kingdom come and may your will be done on earth as it is done in heaven. Jesus says, I am doing the will of the Father. The death of Jesus and resurrection was not Jesus' will. It was not Jesus' plan. It was the plan of the Father. So Jesus could not lose his life because the Father has no room to lose the life of the Son. May God execute his life, his plans into your life. I will not hide anything from Abraham. I have my plans in him. I'm not doing the plans of Abraham. Abraham is executing my plans. Si Mungu akupe neema utekeleze mapenzi ya Mungu, alafu Mungu akubariki tu. Every time you want God to obey you, you want God to come into your messy life, you do things wrong and you want God to help you in doing things wrong. God is never wrong. Only one will help you in doing things wrong, the devil. Yesterday I told ministers, there is one who never lies even when he lies, the devil. The devil is a liar. So when he lies, he is not lying, he is lying. It is part and parcel of his life. When the devil is lying, he is saying the truth, because the truth to him is lies. A lie is the truth to the devil. So the devil will never lie when he is lying. That is his identity. He is a liar. The devil knows nothing like the truth. The devil cannot walk in light because there is no light in him. He walks in darkness. So darkness is light to the devil. Amen. But when you walk according to the will of God, darkness will never find room in your life. Light will become your portion forever in Jesus' name. You will never know anything by the name lack. Hautawahi kosa. My son, I'm going to Tanzania and I don't borrow. And I've never asked anybody in Tanzania to assist me.
And from Tanzania, I will be back here one week. After that one, I will be in Kisumu, South Nyanza, Kendu Bay, for another one week, 5-day crusade. We don't borrow and we don't lend. We bless people. When you join God into his plans, you will never lack. He will provide you with more than enough. Stop your plans. Join God in his plans. Right now you will be healed. It is not my plan. It is the will of God for you to be healed. So he will heal you through me. I won't struggle for your healing. He will heal you. I will even lay my hands on you and say nothing, but he will heal you because it is his will to heal you. Angalia vile ni rahisi. Look at how it is easy. So you think when I pray for your healing, I'm healing you. No. I'm doing his will, so he will heal you. It is not my will to heal you. It is his will. Through his stripes you are healed. So it is his will to heal you. It is his will in me. I'm executing his will. So when I lay my hands upon you and I say in the name of Jesus Christ, you are healed from cancer. Cancer will run away because it is the will of Jesus to heal you. I don't pray for your healing according to my will. It will never work. It is according to his will. It is his will that I go to Tanzania, so I don't struggle. It is his will that I evangelize. I don't struggle in evangelism. It is his will that I fast. I don't struggle in fasting. He said, such will never come out unless through prayer and fasting. So it is his will that I fast. Join Jesus is in his will. You will never struggle. It is his will that I marry. He says, if you cannot keep yourself strong and safe without marrying, then you should marry. So for me to be perfect in ministry, I have to marry so that I don't sleep around with women. So it is his will that I marry. It is his will to keep Pastor Sarah safe in my marriage. It is his will that I enjoy my marriage. Join Jesus in his will and you will enjoy life. I am the bread of life. That is what Jesus says. So it is his will to give life. He is the bread of life. It is his will to give you life. Mtu yote ambaye ako kwa ibada hii, hata nikiwa nimetoka nimeenda Tanzania kesho, wewe relax, utapona hata bila mimi. He will do my will, and my will is the will of God through Jesus. Don't say because Pastor Ezekiel is not there, I will wait for him. The more you wait for me, the more other people are being healed here in my presence, in spirit, because he will be here, I will be here, Jesus will be here, God will be here. When you go to these branch pastors, you are healed and you testify. Because Jesus is with them, they do the will of God. Amen. Jesus says, I do the will of the Father, and he will tell me to do greater things to your amazement, so that you can be amazed. Hata mimi atanifundisha kufanya makubwa ili muendelee kushangaa. Because I want to do his will. I'm doing his will. He is creating new uterus to your amazement because I'm doing his will.
He will raise the dead to your amazement, because I want to do his will in raising the dead. He said, "Go ye to all corners of the world, heal the sick, cleanse lepers, and raise the dead." So raising the dead is not to my surprise. It is his will in me. It is his command to go and raise the dead. And when I find the dead in Tanzania, I will raise them. If at all they are there, I will raise them. Even those who are here, if anyone dies, I will pray for his or her resurrection. I will not be a madman by raising the dead. If you don't believe me when I raise the dead, you will be a madman, because Jesus commanded me to raise the dead. So if you don't believe it, you are the mad person. I'm not mad. Amen. I will pray for your sickness to disappear. If you don't believe it, you will be mad yourself. But I will even pray for your madness to disappear so that you can believe and be healed. You will be healed with or without your faith. A step inside this house is part of faith. So I will not wait for you to believe when I pray for you. Provided you have come here, that is faith. So I will pray for you to be healed, whether you believe now or not. For you to have come here, it is faith. So I won't wait for you to believe again. Bringing yourself here is enough. I will speak into the atmosphere, into the air, and you will breathe that air, and you shall be healed. I don't talk to you about my knowledge. He speaks to me and tells me who you are. And I will tell you who you are, whether you say yes, Pastor, or not. But I will come and tell you who you are.